Bwana kutoka studio.
Naam, safi sana.
Uko vizuri? Weekend imeendaje?
Alhamdulillah, weekend imeenda vizuri sana.
Burudani.
Weekend njema.
Wanasema siku hizi mnapiga pira papatu papatu.
Hakuna. Jana hujaliona pila chips yai.
Chips ya ile. Pira Dube.
Safi, wewe unaonaje ule mpira?
Oi bin Taban.
Au hivi vipi mtu kapigwa 4 lakini mnasema oi. Je, mtu akipigwa 7 8 mtasemaje?
Dube mpelekeni kwa maombi. Mwaka jana mlimpeleka kwenye maombi.
Kwani Dube ni si mchezaji tu wa kawaida ambaye yeye akikosa goli anastahili kukosa goli, ni kama mchezaji mwingine.
Sasa mnampeleka wapi? Si mlionya maombi mwaka jana?
Dube tulimpeleka kwenye maombi.
Maombi ya kufanya kazi.
Sasa hivi tunampeleka kwa shehe.
Kwa shehe.
Waridi.
Akasomewa nini ile mnaita kile kisomo kile dua.
Akapigwe Yasini.
Yes.
Kwa sababu kila mpira anaucheza anacheza vizuri kutokana na uchezaji wake, lakini anakosa ni kwa sababu ya bahati mbaya. Wanamloga nini?
Ndio tuwaulize nyinyi. Alafu kila mechi mnampanga.
Tunamtegemea. Dube ni mchezaji ambaye anategemewa Afrika. Tunamtegemea. Dube mchezaji mzuri sana.
Pamoja na zile kosa kosa zile.
Sija kuona striker kama Dube. Sikufichi. Dube kwa sababu anajiposition sehemu nzuri, kwa sababu ile sehemu anajiposition Dube, wewe ndio unaona anakosa. Lakini ukimuingiza mchezaji mwingine zile position hawezi. Kwa hiyo sisi Dube tunamtegemea. Ni striker namba 1 ambaye tunahakikisha kwamba Yanga tutafaulu na hatutomwacha Dube.
Kwa unavyoona wewe Dube ana shida gani?
Dube ana shida gani? Ni bado tu ana pressure, yani kwamba kuna kitu anataka kukifanya.
Pressure gani? Ni msimu wa pili.
Nisikize sana bwana. Nisikize nikwambie. Msimu uliopita alifunga goli za kutosha, japo wakawa wanamsema. Yaani ni Dube ni mchezaji ambaye anasemwa vibaya. Kwa hiyo kama mchezaji anasemwa vibaya, yani kwamba kila anachokifanya kinaonekana kibaya. Lakini Dube namba zake zinaongea, lakini kwamba mimi naamini msimu huu atakaa fresh. Kuna kitu ambacho kimekaa moyoni mwake. Ndio maana sometimes akitolewa na kama anasikia kidogo unyonge, akili yake inakuwa haijakaa vizuri, lakini anapodumbukiza siku goli 2
Lakini nitamwombea atakaa sawa.
atarudi kuwa sawa katika mechi ya Simba.
Unaliona sasa pira linavyobadilika upande wa pili. Umewanyanyasa miaka 4 misimu minne.
Sawa, tumwanyanyasa na sisi ndo tunaongoza ligi.
Pia tatu. Na
Yanga ndo timu inaongoza ligi.
mechi ngapi? Mechi ngapi?
4 ndio 3 nadhani.
4. Wenzenu wa mechi ngapi? Pointi ngapi?
Wana pointi 9.
9. Kwa wao wana kiporo kimoja.
Sisi tuna pointi 10. Mpaka ushinde.
Tunashinda, tunaliona?
Kama mpaka ushinde.
Pia tatu.
Mpaka ushinde.
Na
Unajua nikwambie kitu Mavala. Yaani linga na kitu ambacho unacho. Yaani mimi huwa na tabia kulinga na kitu ambacho nilicho kikamata. Lakini kitu kama sijakikamata siwezi kulinga nacho. Kwa hiyo Simba yeye kwamba anasema kwamba bado akishinda mechi ndio anakuwa na point 12. Hajashinda.
Sasa basi mume wanasema nikuita mume tena inakuwa pagumu pazito hapo.
Mimi nimeshinda. Yes. Inapendeza Mavala.
Niite mume tena.
Ndio mshabiki nilioa. Kuna mshabiki mwingine unaweza kumuita mume.
Hata Kisugu ameoa bwana.
Kisugu ameoa na mke bwana.
Ana mke.
Kukuna nazi, kukujikunisha nazi ili kamera zikuone, tofauti na kuishi na mke.
Kaoa yule Kisugu.
Kujikunisha nazi, unaita kamera au unajirekodi na simu ili watu wakuone, ni tofauti na mimi ambaye nimeoa.
Heshimu vipara vya watu.
Mimi na mwanamke wangu na miaka 11 ya ndoa, si ndio?
Uheshimu vipara.
Alafu nakuja naye uwanjani. Mke wa Kisugu shaka kumuona?
Mimi nimemwona.
Uwanjani.
Uwanjani.
Basi ana mke.
Ana hayo mambo.
Mimi ndo mshabiki nilioa. Wengine wanakaa tu tipo tipo.
Bana Simba anasemaje unajua?
Simba hao.
Pantev. Yaani lile pira ambalo wanasema ligi kuu hajafungulia. Yaani zile tatu bado hajatumii zile ramani. Yaani pale ni kama anagusa gusa tu.
Nisikize nikwambie. Zile ramani sasa hivi naona sasa zitakuja kuwaonesha sehemu ambayo watakayoenda sio. Unajua ramani kuna sehemu inakuonesha kwamba uende nchi gani, sehemu gani.
Lakini sasa mabadiliko nayaona.
Sasa yule Pantev yule sijui inaonekana ile sehemu anayoenda si ye.
Pante.
Juzi tu na JKT damu zimemwagika.
Damu wapi tena?
Kumbe hujaona vyumbani mle. Kumbe hujaona vyumbani mle JKT.
Nyinyi JKT mara mwisho kupata matokeo ilikuwa nini pale uwanja wa Samuel pale?
Sisi tulitoa suluhu tu pale.
Pazito wenzenu wakachapa wakashinda 2.
Pazito, kwani ule uwanja wale JKT wana miaka mingapi? Nisikize Mavala, wale JKT hawana muda mrefu na sisi. Kwamba eti wao ndo wanamcheza sana. Na wanacheza sana na sisi tungewafunga mara nyingi. Mbona Simba tumecheza sana na sisi ndo timu ambayo tumefunga mara nyingi kuliko timu yoyote.
Kuna mtoto pale na balaa. Yaani yule Lamine Yamal na huyo mtoto ni siku tu za kuzaliwa ndo matofauti yao. Si unamjua? Unamjua lakini unamjua?
Mavala nakuita tena.
Sawa, ndio nakusikia. Unamjua?
Hebu nioji kuhusu timu yangu ya Young Africans.
Morris Abraham.
Hebu niojini kuhusu Young Africans.
Imekuwaje mbona nimemtaja Morris Abraham?
Mavala tangu unaanza. Mimi naizungumzia Simba, tunasema mimi msemaji wa Simba.
Basi tumalize basi.
Maliza basi. Maana sijaisema hata timu yangu.
Basi Morris Abraham.
Ukisema timu yangu unasema kwa ubaya.
Unamwonaje?
Ni mtoto mzuri. Mchezaji mzuri. Yaani ni mchezaji mzuri. Mavala unajua unashindwa kunielewa mimi. Morris Abraham ni kijana ambaye anachipukia. Tuliwasema vizuri kina Mzinzi hao hapo tunawaona leo hii. Kuna kina Kevin John wapo, kina Notion nani yule wa alikuwa man of the match juzi Notion anaitwa Naftali sio nani alitoka Singida akaingia Mtibwa akaingia nani katoto kamoja cha hapa Kawe hapa Kevin Nation. Ni mtu unaona nini likalile ni vijana ambao wanachipukia tumewaona. Ni dogo mzuri.
Mtu wa maana sana.
Mzuri sema akipata nani tu mashangingi ya Dar es Salaam anapotea njia. Akipata wanawake wa Dar es Salaam atapotea njia.
Wakati kina Andy Boyeli waje wapate funzo kwa nani? Andy Boyeli.
Nisikilize nikwambie.
Celestine Okwa waje apate Somo.
Mavara. Wewe unataka niseme yule mtoto mbaya?
Mimi nasikia comment yako.
Kwamba si mzuri?
Mzuri. Hawa akina Andy Boyeli, Celestine Okwa si bado wanasuasua pale Jangwani ama kama tunapiga
Boyeli unaongea na mtu jana jua kati ya mbili ujue.
Nani Boyeli?
Kati ya kamba mbili ujue Boyeli.
Ile sawa niliona.
Yaani anazungumza na mashine ambayo jana imetia mbili ujue. Umeona balaa.
Si jana ile kwa KMC wale.
Hivyo unamjua Edmund John? Hebu niambie ikoje? Usiwe na kigugumizi, unamjua Edmund John? Hebu mtaje, na kuruhusu mtaje kwa mabaya au kwa mazuri, mtaje yukoje?
Sijamfuatilia sana.
Mama.
Nilikuwa busy.
Ndio maana hii Ally Kamwe haitaki nembo. Hii nyekundu we Simba.
Hamna hizi.
Kwa nini wachezaji wangu mimi wafuatilie? Mavala, weka nembo nyeusi kama wenzio hawa. We Simba.
Mimi namfuatilia.
We Simba. Edmund John unamjua au umjui?
Namjua, sijamfuatilia
vipi mapigo yake?
Mimi nilikuwa namfuatilia Aziz Ki. Nilikuwa namfuatilia Aucho.
Israel Mwenda unamjua?
Namjua.
Vipi mambo yake? Mambo yake vipi? Mchezaji mzuri?
Fresh.
Etia fresh.
Fresh tu.
Badilisha nembo hiyo.
Badilishe. Kwa hiyo nataka kibadilika tu wale mliosajili msimu huu watabadilika pia.
Unamuona Boyeli anavotia kamba?
Sasa nani?
Nini?
Amepitia nyakati ngumu sana jana akana nini?
Sasa labda nikwambie kitu bwana Mavala. Yanga ndo timu ina kombe hapa sasa hivi mara 4 mfululizo. Tunaizungumzia Yanga yenye kombe mara 4 mfululizo. Tunaizungumzia Yanga ambayo ndio inaongoza ligi Tanzania. Yaani leo kifanya buki imewaka, Yanga bingwa. Sikiliza sasa nikwambie Mavala. Unaongea wewe naongea mimi.
Nimeacha basi, nimeacha.
Mavala huyu ana kasumba. Hebu wewe badilishana na Mavala, njoo kae huko. Wewe una swali?
Interview ya kwangu. Huyu nimeomba ashike mic.
Sasa nakwambiaje?
Interview ya kwangu.
Umemwona Andy Boyeli?
Nimemuona.
Nikakuuliza umeiona Young Africans? Umeiona Young Africans?
Nimeiona.
Ndio timu pekee ambayo imechukua kombe mara 4 mfululizo sasa hivi na tunaongoza ligi.
Nimekubali. Sasa hapa kwenye ligi malizia na tunaongoza ligi kwa mechi 4.
Sasa sisi kuna mtu anatufuata sasa hivi anatuweza.
Sawa.
Yaani kikifanya sasa hivi ligi imeisha, bingwa Yanga anakuwa. Si basi?
Sema bwana.
Ndio maana tukwambiaje hakuna sema bwana, sisi ndio mabingwa na sisi jana tumempiga goli 4. Simba tangu ianze imempiga nani goli 4?
Tunamaliza interview. Kwa nini mmeondoka Dar es Salaam? Nasikia mmewakimbia.
Tumeondoka Dar es Salaam sasa tunakuja tena. Ila kwamba ujue kwamba hujanipa nafasi yote ya kuongelea Yanga.
Ndio nilikuwa nafasi.
Unaomba maswali yako ya short short.
Umemsikia Andy Boyeli kwamba
asijamsifia Andy Boyeli kwa sababu Andy Boyeli amekuja kusema kwamba Dogo Morris ajifunze kwa Boyeli, ajifunze kwa hivyo kweli rafiki yangu. Yaani unapata dhambi wewe rafiki yangu. Andy Boyeli ajifunze kwa Morris.
Kwa performance.
Umeniambia yule mtoto mzuri, nimekujibu sawa mzuri. Ajifunze tena kwa yule Andy Boyeli.
Kwa hiyo ajifunze kwa nani?
Mungu huyu. Da.
Hii dunia ina wanafiki.
Wewe mnafiki sana. Wewe mnafiki sana. Hii
Morris Abraham ajifunze kwa Andy Boyeli.
Unajua nikwambie kitu. Unavyoona wewe sio sehemu kila unayoona msalaba ujue kanisa, mengine ni makaburi ya wazungu ya zamani sana.
Mimi naomba msimame hapo cha sana. Kampoteza.
Ndio huyu nakwambia msifia. Mimi namsifia kwa heri lakini unakuja kumkandamiza mtoto wa watu.
Haya, mpange siku ya Yanga na Simba.
Atacheza.
Mpange.
Wanatafuteni.
Mpange. Afu tumweke namba 3, tumweke Shabalala. Akipita njoo kati kichwa changu.
Basi.
Sasa nakwambia kitu kimoja. Sisi tumeenda Zanzibar kwa sababu kwanza Zanzibar Yanga yenu unavyojua wewe Yanga ipo Afrika nzima. Ndio maana inaitwa Yanga Africans. Yanga ipo Afrika nzima. Yanga ipo Rwanda, Yanga ipo Uganda, Yanga ipo sehemu zote Afrika. Kwa hiyo sisi wakienda Zanzibar ni sehemu yao. Sisi wa Dar es Salaam hatulalamiki kwa sababu Yanga ameenda kwao. Kwa hiyo Zanzibar ni nyumbani. Ndio maana tukaweka taji zetu visit Zanzibar. Nyumbani ni pale lazima Yanga waende kutembelea, ni sehemu yao ya mpira. Alafu sisi tuna mikataba mingi tu na Zanzibar. Hilo cha kwanza ukijue. Alafu sisi Simba tuwakistahili gani? Tunacheza na Simba. Sisi klabu bingwa blaza. Alafu sisi ndio tunastahili kucheza klabu bingwa kwa sababu sisi ni mabingwa. Unapomzungumzia Simba kwenda klabu bingwa, kwanza zile sheria zile tunataka tuzifute sasa hivi. Yaani wewe kama sio bingwa astahili, kama wewe sio bingwa astahili kwenda klabu bingwa. Simba acheze shirikisho kwa sababu yeye ni mshindi wa pili.
Na Azam.
Ya, waje huko. Sio acheze klabu bingwa. Klabu bingwa anatakiwa waende ni mabingwa. Maana ya klabu bingwa ni bingwa wa ile nchi. Nchi ya Yanga ndio bingwa wao ni nani?
Nchi ya Yanga tena.
Nchi ya Tanzania bingwa ni nani?
Nchi ya Yanga.
Sasa ya Yanga si wananchi. Huyu wananchi si nchi yetu hii. Sasa kila mwananchi ni Yanga, ila sema pombe kali hizi ndio zinafanya watu kwa na timu nyingine. Lakini kila mwananchi anayezaliwa leo ni Yanga. Mpaka ubatizwe ndo unakwenda Simba.
Sasa
Wewe hapo mwenyewe Yanga. Sema tu hizi pombe kali wanawake wazee ndio nakufanyisha uende Simba.
Na mimi tena.
Wewe hapo Yanga wewe. Nacheka.
Sawa.
Mwacha acheke akimaliza wewe una swali?
Interview ya kwangu.
Umeendelea kwako.
Ndio mimi tunamaliza sasa. Kwa hiyo break yenu ya nini? Huyo mtanange. Angalia. Yuko pale.
Tuendelee.
Sawa. Tunamaliza sasa. Break yenu ya mwisho. Kwenye klabu bingwa. Mlisema malengo yenu ni makundi.
Nisikilize, viongozi wetu wametupa kwamba malengo yao ni makundi. Tunawashukuru Mwenyezi Mungu tumefika makundi. Nisikilize, viongozi hatuadai. Kutolewa leo hatumimi. Hata roho haituumi. Sisi hata kesho roho haituumi. Lengo letu makundi tumefika, tunataka nini? Tunaenda kuchinja ngamia, tunakula supu. Basi tumelizika. Kija Simba napigwa 4 tumemaliza mchezo. Sisi mimi nikwambie, ukiacha pepo mimi hapo, ukiacha pepo anafuata mke wangu, anafuata Yanga. Yaani Yanga kumfunga Simba mimi naona kama nimeingia peponi. Yaani sisi raha yetu watu wa Yanga kuifunga Simba basi tumelizika.
Mnaifunga tu kila miaka nyinyi mnajifungia.
Sisi Simba tutamfunga miaka 10 mfululizo ili lishike. Ili lishike miaka 10 mfululizo ili lishike.
Sasa mchana mwema. Lunch hapo.
Mimi lunch naenda kula GSM.
GSM. Sawa.
Naenda kula sio kwamba bure. Sisi watu wa Yanga tunakula na hela. Bure kachinja kondoo leo.
Nyinyi mna bure bure.
Sana tajiri yetu sio mbaili.
Na Zanzibar mtaingia.
Na nikwambie kitu bwana nani, kuna matajiri wengine kuchinja ng'ombe mwiko.
Bure wakati mwingine sio nzuri. Bure haramu.
Mwindi achinji ng'ombe. Mwiko zambi.
Simba ana yeye.
Si Mungu wao yule.
Simba sana hela. Simba apende vya bure.
Pantev akatoa dai dola 100,000 huko anadaiwa Simba hawajalipa bado, alafu nasema Simba wana hela.
Kumbe taarifa unazo.
Nazo.
Umekuwa mediali sasa.
Najua habari zao, wanadaiwa dola laki.
Na hana hela za kulipa.
Moga sana dai Simba bilioni 100.
Na Pantev laki.
Na hiyo mkijumlisha hiyo
Nyinyi mna thamani yenu ni milioni 100.
Sio milioni 100.
Bilioni 100.
Bilioni mbona nimekwambia Simba ndo wala. Si thamani yetu ni bilioni 100. Brother.
Wasaidieni basi walipeni Pantev.
Kwani hatujai kuwasaidia walikuwa wanashuka daraja, kuna mwaka tukawasaidia wamepanda daraja sisi. Sisi tunawapa msaada mwingi sana. Unaona gorofa lao leo wamekodisha miaka 200 mpaka leo lina vumbi tu. Unajua watu waliokodisha, unajua kampuni iliyokodisha ile gorofa la Simba? Nitakwambia siku nyingine, sio vizuri kutaja.
Sasa mchana mwema.
Asante.